Swahili the Traveller.
Na kugombea katika kata zote kwenye majimbo 13 na hatukutoka kwenye majimbo yote matatu na hatukutoka Kapa.
Tuko Mafinga hapa, tumetokea Njombe ambapo tumelala jana. Nadhani umeona mkutano wa jana ambapo ulikuwa mkubwa sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata madiwani mwaka 2015 waliohudumu mpaka 2020.
Tukiwa hapa tunaelekea Iringa kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao utafanyika pale saa 10. Endelea kufuatilia. Kama wewe ni mpya, naomba usubscribe kwenye channel yangu, weka like na comment.
Naomba Mama Kiduge na diwani wetu Damian Kyando mnyanyue mikono muonekane kwa mwenyekiti.
Niko na dereva.
Hawa hawakujiuza roho zao,
Umetupita sana speed leo.
Tunakimbizana na muda.
walikaa imara. Hii kata tuliyopo ilikuwa chini ya
Umempita Urasa vibaya mno.
Ni muda tunakimbizana nao.
diwani Damian Kyando aliyoko hapa mbele.
Muda ni mchache.
Kwa hiyo tumeheshimisha, kuna mmoja wetu kidogo tumbo ilikuwa laini, diwani wa kata ya Boma, huyo hatuko naye kwa sasa, lakini na Boma ilikuwa ni kata ya Chadema.
Eh? Ndio imeconnect kule. Inabidi niitumie kule. Dereva mwenyekiti. Kuna watu hawakufahamu ndugu yangu.
Kwa hiyo tuna historia ya ushindi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maana wewe sio mtu wa mitandao sana.
Tunaomba tu tusiwe tunasahaulika
Wasalimie watu ambao wanakutazama.
Watu wengi miayusho wakomae, waambie wakaze.
wakati tunapambana. Ni nguvu kidogo tu ya chama kama hii
Huyu jamaa ndo anaendesha
Wakaze.
inaonekana hapa leo kuonyesha kwamba
V8 lile la mwenyekiti.
Waambie wakaze.
jimbo lote la Mafinga Chadema tunaweza tukachukua hii halmashauri.
Sio mtu wa kuonekana sana, huyu anakaa sana kwenye gari.
Wasio walaini.
Tunahitaji kata tano tu, na
Waambie wakaze.
Dereva wangu Urasa.
ninaamini kwa hii harakati tunayoanza
Kazi inaendelea.
Tuko Mafinga.
sasa, wana Mafinga hatimaye
Ya, Mafinga hiyo.
Tunaelekea Iringa mjini.
watatuweka kwenye uongozi.
Bado ndio hiyo.
Huyu mbuzi ndugu yangu niambie, huyu mbuzi
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwenyekiti kaamua kukutana na hutubia
namuona kwenye gari.
karibu sana Mafinga.
kisa mgombea mwenza yupo.
Mafinga kuna ombwe
Bwana dereva, naona
Naam.
kubwa sana la uongozi,
mbuzi kwenye gari muda mrefu na
Hawa ni mbuzi
katika wilaya
aliwi wala
ambao wananchi wanatuchangia.
kiujumla. Viongozi sio wabunifu,
Wanatusaidia.
Maana kuna gari nyingine naona kuna mbuzi wengine wawili kule.
viongozi wengi hawajapatikana kwa ridhaa ya wananchi.
Ni kweli ni wananchi wenye mapenzi mema na sisi wanatuchangia kama hivyo unaona
Uongo kweli? Uchaguzi wa mwaka 2019
Alafu kuna gunia
mabeberu kwa ajili ya supu.
umeingiza serikali za mtaa.
Hatuna posho sisi.
kwa kweli.
Uchaguzi wa mwaka 2019 serikali za mtaa ambapo tulikuwa tuna mitaa kadhaa chini ya Chadema
Hatuna posho. Hatuna ruzuku. Kwa hiyo tunajikimu kwa nyama za wananchi kama hivyo wanavyotupatia. Tunawashukuru, tunaendelea
Alafu kwenye gari ya Junior niona kuna furushi la mchele nikajua la kwako bwana.
2019
wote wanachangia, ni wananchi, ni nguvu za wananchi.
walitufuta kule Balali alikokuwepo huyu katibu na maeneo mengine mengi.
Hata mimi jana nimenunuliwa soda katoni nzima nayo mwe.
Hiyo historia inajulikana.
Acha bwana.
Ninywe ili nimfikishe mwenyekiti salama.
Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii wilaya ombwe kubwa la
Kwa kweli. Na yeye maana ni wananchi.
Wananchi.
uongozi na katika huu mji
Na tunakula.
Nakula.
imemaanisha kwamba barabara imekuwa kilio kikuu.
Mahindi choma wapi?
Na mahindi tunapewa,
Mji wa Mafinga
Mahindi choma.
tunakula.
utafikiri sio mji wa kisasa.
Hapa sana kuna mahindi matamu sana hapa.
Uongo ukweli jamani? Matope ni kila
Itabidi tutafute.
Hii ni wiki sasa hivi.
mahala, makorogesheni kila sehemu.
Ni wiki ya pili sasa hivi.
Mji ambao upo
Kwa kweli.
Tunapiga hizi harakati kwa
katika wilaya ambayo ni
Usiku na mchana.
ajili ya ukombozi wa Tanzania usiku na mchana.
ya tatu kwa kipato katika taifa letu, tunachangia fedha nyingi kuendesha serikali yetu, lakini barabara yetu haifanani
Na chama kimebaki kimoja tu. Mimi pamoja na njaa ningeweza kukimbia, lakini chama ni kimoja.
Kwa kweli.
na hela
Taenda wapi bwana?
Utaenda wapi?
tunayochangia.
Chadema ndio hii, hamna chama kingine cha upinzani.
Uongo kweli Mafinga?
Haina noma baba.
Barabara zote za Mji Mwema,
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa William John Urasa.
Ihongole, Ndolezi, Pareto, Mbagala, Sabasaba, Changarawe, zote
Majina yanafanana na huyu?
Urasa.
mnazifahamu hizi, si ndio makamati?
Mama mnafanana majina.
Wananchi, si mnazifahamu hizi?
Majina tu yamekutana kwenye kazi humu, simjui huyu.
Wewe?
Mimi naitwa John Lema.
Ndugu zangu, mambo ni mengi ya kuongelea.
Hapo sawa. Ningesikia Urasa ningeshangaa.
Ubadhirifu
Jamani, endeleeni kufuatilia video zetu ambazo tunaposti hapo.
mkubwa unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, tusijifanye hatujui.
Baadaye itakuwa Iringa, utaona mkutano wa Iringa ambapo utakuwa.
Tunafahamu kuna diwani katika mji huu ambaye aliunda vikundi vya wanawake, kumbe anajichukulia hela mwenyewe.
See you.
Si mmemsikia huyu?
Watanzania tumepigwa na matatizo hadi tumekuwa sugu wa matatizo. Tunaona kama umasikini ni kitu cha kawaida. Hatutambui hata adui yetu ni nani. Tunalalamika kila mahali. Wabunge wanalalamika, viongozi wa chama cha siasa wanalalamika, wananchi wa kawaida wanalalamika. Sasa ni nani ambaye achukue hatua kubadilisha maisha yetu? Hili ndio swali la msingi la kuuliza wananchi wa mkoa wa Iringa, wananchi wa Mafinga. Mkoa mzima wa Iringa tuna mbunge mmoja tu aliyetoka upinzani, alikuwa ni Mheshimiwa Msigwa katika miaka karibuni. Lakini majimbo mengine yote mnachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio wana serikali, hawa ndio wanaopanga bajeti ya serikali, hawa ndio wanaosimamia mapato na matumizi ya taifa letu, hawa ndio wanaotufilisi, hawa ndio wanaotuibia, na sasa wanatuibia mpaka na kura, lakini bado mnawachagua. Hamjaumia vya kutosha. Siku mtapigwa bakora za kutosha, mtajua sababu ya kuing'oa CCM madarakani. Ukienda mikoa kama Kilimanjaro, Arusha, Mara, Mbeya, Songwe, Dar es Salaam, Mwanza, hawa wanajitambua, wameshaona madhara ya CCM, wanachagua upinzani. Lakini mkoa wa Iringa huku ndo nyumbani kwa CCM. Ukiacha jimbo la Iringa mjini pekee, majimbo mengine yote ya mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe mmefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi.
Ninyi ndugu zangu wanaume vijana wetu, ninyi ndio mnachelewesha nchi yetu kuondoka kwenye umasikini kwa kuiweka CCM madarakani. Sasa hatuwezi kuwaletea miujiza, mtaendelea kulalamika na umasikini. Miaka 60 kama hamjajifunza hamtajifunza tena. Kwa hiyo naomba nisiwe mpole mpole wa kuwarembea rembea, nawaambia ukweli. Kama mtaendelea Iringa kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi, bakora za umasikini, bakora za kukosa ajira, bakora za kushindwa hata kuoa zitawaandama mpaka mtakapokufa. Sijui mnaelewa jamani? Angalia vijana wote hawa. Vijana katika taifa letu ndio 70% ya watu wanaopiga kura. Chama cha Mapinduzi kimebaki na wazee wachache. Kilikuwa chama cha kina Mzee Mungai, baba yake na mwenyekiti hapa. Uongo? Lakini unakuta kijana wa miaka 20, 30 anakwenda kupigia kura CCM wakati hajapata ajira, elimu yake ni duni. Watu wanasoma mpaka vyuo vikuu hawawezi hata kuandika barua ya kuomba kazi. Tumedogodesha elimu yetu, tumewatesa vijana hawa wenzetu walioko kwenye madaraka wanachofikiria ni namna tu ya kubaki madarakani. Lakini maujanja ya kubadilisha maisha ya Watanzania muweze kuona raha ya utajiri Mungu aliwapa watu wa Mafinga, watu wa Mufindi. Wilaya yenu ni mojawapo ya wilaya kubwa zenye uchumi mkubwa katika nchi hii. Lakini unakuja unakuta wananchi wake wako hoi, wako duni, wanalalamika, wanauza urembo. Hii nchi haitakabadilike kama tukiendelea na mambo haya. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa ndugu zangu, vijana wenzangu, vijana wadogo na wakubwa wa Mafinga, dada zangu wa Mafinga, wa Mufindi, wa Iringa, imarisheni chama hiki cha Chadema. Magufuli aliona nguvu ya Chadema akaamua aiue Chadema. Alizuia mikutano ya hadhara sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, kwa sababu ya kuizuia Chadema. Kwa sababu chama hiki kimekuwa, kimeenea nchi nzima, kinakubalika na Watanzania wote. Kwa hiyo Magufuli na chama chake wakaona wazuie mikutano ya hadhara, waiue Chadema. Lakini hatimaye ameingia Mama Samia Suluhu, tumekaa mezani, tumeshauriana, tukakubaliana turudishe haki ya wananchi kusikiliza mikutano ya hadhara, waweze kutoa kero zao kwa viongozi na viongozi nao wawaeleze wanataka kuwafanyia nini Watanzania. Kwa hiyo mikutano hii ikawe chachu ya kujenga chama cha Chadema, kikawe chama ambacho kitatengeneza serikali ijayo, tubadilishe nchi hii. Kama CCM wameshindwa kwa miaka 60 kutegemea wataweza kufanya chochote cha maana kwenye maisha yenu, tunapoteza muda. Nendeni mkakijenge chama hiki, kiwe chama imara, kipate viongozi wazuri, madiwani wazuri, wabunge wazuri, kiweze kumpata rais atakayebadilisha nchi hii, atakayesimamia haki na uhuru wa Tanzania. Kwamba kazi ya serikali makini iliyo madarakani ni kuhakikisha uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia na maendeleo ya watu. Huo ndio ujumbe wangu kwenu ndugu zangu wa Mafinga. Tunawashukuru sana kwamba mmetupokea. Hatutaki tupoteze muda mrefu. Tutarudi tena Mafinga. Tukirudi mara ya pili tutakuja kupita sio mkutano mmoja wa mjini. Tutapita kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kukizimika chama, kusimika viongozi, kuhakikisha kwamba Watanzania wote mnakielewa Chadema vizuri, kukiandaa chama chetu kwenye ushindi katika chaguzi zijazo. Sawa sawa ndugu zangu. Naona ndugu yangu Sugu yuko pale. Sugu, hatujakutambulisha bwana. Hebu panda kidogo Sugu hapa. Eti Sugu anasema apige mstari kidogo.
Oi! Kama kawaida. Sasa mimi nilishaacha kutumbuiza kwenye majimbo ambayo hayana mbunge wa Chadema. Lakini kwa amri ya mwenyekiti nitawapa verse moja kama mnaniahidi 2025 tunaenda kuwa na mbunge wa Chadema hapa. Wangapi wanasema 2025 tunaenda kuwa na mbunge wa Chadema Mafinga? Imekaa sawa sawa hiyo. Kuna DJ au tupige akapela? Akapela sio? Wananiita Mr. 2 kwa jina lingine Sugu.
Sugu mtu wa vurugu, wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu, yani nipo ambaye nipo, na hata nisipokuwepo sauti yangu itakwepo. People! People! Asanteni sana, tukutane Iringa.
Ndugu zangu wa Mafinga, asanteni sana kwa kutusikiliza. Tunaomba mturuhusu tuwae mikutano mingine. Kama nilivyoahidi, tutarudi tena kuja kufanya kazi. Tunawaomba wote mjiunge na chama hiki, muwe wanachama wenye kadi na sio washabiki tu. Sawa sawa jamani. Wangapi wako tayari kupata kadi ya Chadema? Onyesha vidole juu. Asanteni sana, jiungeni na jeshi la ukombozi, jeshi la Chadema. Mungu awabariki sana.
Chadema, Madiwani Chadema, namba moja wewe, chagua Chadema, Lissu Chadema, Mbowe Chadema, Mnyika Chadema, Salum Chadema, wote Chadema, Madiwani Chadema, namba moja wewe, chagua Chadema, Lissu Chadema, Mbowe Chadema.